Kando kando ya barabara ya pembeni mwa kusini mwa jiji la Nairobi, mamlaka ya barabara kuu KENHA kwa ushirikiano na KFS imefanya upanzi wa miti kuboresha maeneo yaliyoharibiwa wakati wa ujenzi wa barabara hiyo. Ni hapa mamlaka hiyo imesema kuwa upanzi wa mimea katika barabara ya Express uliokamilika majuzi ulikuwa wa majaribio ya utumizi wa teknolojia.
First thing we want to do is to commend the engineers and the contractors who have been working on this, because they were bold enough to try this experiment. That others in the concrete, we kept asking how else can we improve the experience of the road users.
Infrastructure without trees to stabilize can still make it susceptible to landslide. And this you have an example of the Narok Mai Mahiu Road.
Aidha, kumekuwa na hisia ya mseto kutoka kwa Wakenya baada ya baadhi ya mimea hiyo kukauka. Teknolojia inayotumika huhitaji maji kila wakati, tofauti na upanzi wa miti. Watetezi wa mazingira wanasema kuwa maeneo ya kijani kibichi mijini ni ya umuhimu mkubwa katika kudhibiti ongezeko la joto mijini.
We have started an initiative of landscaping all our urban areas where our roads as KeNHA intersect with urban centers as part of sustainable urbanization.
There's a beauty in trees. There's something that is inherently precious about trees. There's maybe something spiritual about coming close to God by coming close to nature that none of us should forget.
Dan Kaburu, K24, Weekendi.